Al-Mi'raj, qissatu al-mu'jiza, kisa ambacho ni alamatu min alamati nubuwa, ni miongoni mwa alama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa yeye ni mtume wa Allah, kwa alipelekwa hii safari kwa kipindi kichache, kipande kidogo sana cha usiku, akaenda na akarudi na akatuletea mafundisho mengi sana. Tulikuwa tumeishia sehemu ambayo pale Madiana, ambayo tulikuwa tumeweza kuelezea Madiana na sosi yake kitu gani hapo inda shajarati Musa. Lakini leo tutaendelea kwamba fantalaqa alburaqu yahwi bihi, Buraq akawa anaondoka anakwenda kwa kasi ile ile pasina kupunguza kasi au kuchoka, yahwi bihi, akiwa anakata majangwa. Wakafika mahala wakaona, wakafika mahala ardan fabadaat lahu qusuru Sham, yakaanza kuonekana kuyaona majumba marefu mazuri ya mji wa Sham. Faqala lahu Jibril inzil fasalli hahuna, Jibril akasema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shuka hapa uswali. Fafala thumma rakiba, Mtume akafanya kama vile alivyoamrishwa, kisha akapanda. Fantalaqa alburaqu yahwi bihi faqala atadri aina sallaita, akawa buraku anakwenda anakata majangwa, akamuuliza Muhammad, ya Rasulullah Muhammad, atadri aina sallaita, kama utaratibu wake ulivyo, anamuuliza unafahamu umeswali wapi pale uliposwali hivi, unafahamu umeswali sehemu gani? Mtume akajibu vile vile kwamba sijui nimeswali sehemu gani. Faqala, akamwambia sallaita Baitu Lahmi haithu wulida Isa ibn Maryama, umeswali Baitu Lahmi, sehemu ambayo alizaliwa Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu katika imani, baada ya maneno haya mtume kuambiwa, wakawa wanakwenda wanaelekea, wakafika mahala wakamuona ifrita min aljinni, ifrit jini jeuri, ifrit jini mtata, lakini kimsingi jini ambaye alitaka kuwafanyia tabu, kumfanyia tabu bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na msafara ule kiujumla. Akawa ameshika kijinga cha moto anawafuata kwa nyuma. Wakati kadri vile ambavyo mnyama anakwenda kwa spidi, na yeye ile kijini anakwenda kwa spidi kama ile, anakaribia kutoka kumchoma na kile kijinga cha moto ambacho alichukua amekishika katika mkono wake. Baadaye Jibril akamwambia hivi, unataka nikufundishe maneno ambayo utakapoyasema maneno hayo jini yule ataanguka kifudifudi, lakini pia kijinga chake cha moto kile kitazimika. Hivi ungependa nikufundishe maneno haya useme, ili mradi wewe unusurike na yule bwana, yule jini ambaye ifrita minal jini yampate haya? Akamwambia nijulishe au nifundishe. Baada ya hapo akamfundisha maneno haya, akamwambia hivi, faqala Jibril a'udhu, faqala qul, Jibril akasema, akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sema hivi, a'udhu biwajhi llahi alkarim. Nitairudia rudia dua hii kama mara mbili mara tatu hivi. A'udhu biwajhi llahi alkarim wa bikalimati llahi tammati allati la yujawizuhunna birrun wala fajirun min sharri ma yanzilu minas samai wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma dharaa fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min fitani al-layli wan nahari wa min tawariqi al-layli wan nahari illa tariqan yatruqu bi khair ya Rahman ya Rahman ya Rahman fankabala fihi wa tafiat shaghlatuhu. Wakati tu alipomaliza kuyasema maneno haya, yule jini kweli akaanguka kifudifudi, lakini akawa anajisaga uso au pua yake au kipaji chake cha upaji lake la uso, lakini kile kijinga kizinga cha moto alichokuwa amekishika kikawa kimeanguka nacho kimezimikilia mbali. Kwa hiyo ndugu zangu, dua hii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda sana kuwasomea watu ambao wenye machangamoto mbalimbali, lakini pia alikuwa anapenda sana kuwasomea watoto wadogo, akiwasomea sana asubuhi, akiwasomea jioni, akiwasomea ala kulli hali, kwamba ni dua ambayo ni mujarrab na kila mmoja miongoni mwetu anatakiwa aweze kuihifadhi Lakini sio kuihifadhi tu akaisha kuhifadhi, anatakiwa pia jitahidi awe anaisoma soma mara kwa mara, lakini pia anasomea hata watoto wake. Hebu naomba turudi pale haithu wulida Isa, yani sallaita bi Bait Lahmi haithu wulida Isa. Turudi pale katika sehemu ambayo Jibril alayhi salatu wasalam alimwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa umeswali rakaa hizi mbili za safari hii, umeswali sehemu panapoitwa Bait Lahmi haithu wulida Isa ibn Maryam, sehemu ambayo alizaliwa Bwana Mtume, alizaliwa Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam. Turudi pale na tuangalie muktasari kidogo wa kisa cha mazazi ya Nabiyullahi Isa alayhi salatu wassalam, kwani ndani yake pia kuna la kujifunza. Ndugu zangu, Isa ibn Maryam amezaliwa na mama anaitwa Maryam binti Imran. Lakini Maryam binti Imran baba yake ndo kama jina hilo linaposemeka hapo, kama jina hilo ambalo linapotajika katika jina la baba yake akiitwa ni mzee Imran. Lakini huyu mzee Imran mke wake akiitwa ni Hanna binti Qauth, kama nitakuwa nakumbuka vizuri, lakini jina la kwanza nina uhakika kuwa akiitwa ni Hanna. Lakini Bi Hanna huyu wakati alipokuwa akiishi na mume wake ambaye ni Imran, alipokuwa wakiwa anaishi wanafanya maisha, walilahi alhamdu, akapata ujauzito mama huyu. Alipopata ujauzito akaweka nadhiri, yani mama yake Isa ambaye ni Maryam, yeye aliwekewa nadhiri na mama yake kabla hata hajazaliwa. Nadhiri gani aliiweka mama yake huyu? Alisema kuwa mimi ujauzito niliokuwa nao huu, endapo kama nitakuja kujifungua mtoto, mtoto huyu natia nia, naweka dhamira kuwa nitamweka wakfu kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, nitamweka katika Masjid Baitul Maqdis pale Palestina, ataishi pale rasmi kwa ajili tu ya kuja kumwabudu Allah tabaraka wa taala min bidayatihi ila nihayatihi. Lakini pia atakuwa ni rasmi kwa ajili ya kuwasaidia watu ambao watakaokuwa wanafika pale kwa ajili ya kufanya ibadati mbalimbali. Yeye atakuwa kama vile ni muongoza njia, muongoza hapa fanya hiki, hapa fanya kile. Kwa hiyo hii ni nadhiri ambayo aliweka mama yake Maryam ambaye ni bibi yake Isa ibn Maryam bi Hanna. Wakati ameweka hivyo, lakini matarajio yake, makusudio yake, au alikuwa anatarajia kuwa pengine atakuja kujifungua mtoto wa kiume, kwa maana kwamba hao ndio ambao walikuwa wako wapo msikitini, na yeye akatarajia kuwa nikijifungua mtoto wa kiume, japokuwa hakuweka wazi kwamba nikijifungua mtoto, yeye alisema nitajifungua tu nikijifungua mtoto na muweka wakfu kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala Baitul Maqdis. Hakusema kama mtoto wa kiume, lakini ilikuwa dhamira yake mwenyewe kwa azaliwe mtoto wa kiume. Lakini baada ya muda mama yule akajifungua mtoto, mtoto akawa ni wa kike. Alipokuwa mtoto wa kike kidogo, kama binadamu, matarajio yake aliyokuwa ametarajia yamekwenda kinyume au tofauti, kama alipatwa na kitu cha mshangao au alipatwa na kitu ambacho kinacho kidogo kama cha huzuni, lakini walilhamdu baadaye, sababu watu walikuwa ni wacha Mungu, akatambua kwamba haya ni matakwa ya Allah, kwani Mwenyezi Mungu anasema yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukura au yuzawijuhum dhukuran wa inatha wa yaj'alu man yashau aqima. Allah anasema hivyo kwa katika swala lazima la watoto, Mwenyezi Mungu yupo, wapo ambao amewajalia kuwa watoto wa kike watupu, na wapo waliojalia kupata watoto wa kiume watupu, na wapo aliowajalia kupata mchanganyiko wa watoto wa kiume na wa kike, lakini pia wapo aliowafanya kuwa sio wenye kupata watoto, pamoja na kuwa wenye wana sifa, wana viungo vilivyokamilika, wamefanya dua mbalimbali, lakini tu kwa matakwa ya Allah tabaraka wa taala akawa hakuweza kuwapa neema hiyo ya watoto. Kwa ndugu zangu katika imani, mama huyu alipozaliwa mtoto wake ambaye ni Maryam, basi akatambua tu kwamba haya ni matakwa ya Allah, akamlea. Walalhamdu, mtoto yule akapokea malezi ya kiucha Mungu, malezi mazuri, malezi ya kumtambua na kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Alipofikia umri fulani, mtoto yule ikafikia hatua mpaka akawa anaonekana kuwa ipo ndani anapata chakula kizuri kitamu, pasina kufahamu chakula kile kimetoka wapi. Lakini baba yake akija akimuuliza, anamwambia kwamba haya ni matakwa ya Allah na nimeona chakula hiki kizuri, na akiwa anatumia.
Alhamdulillah, kumbe chakula kile kilikuwa kinatoka moja kwa moja katika mipango ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kilichokuwa kimeendelea baada ya pale, Maryam akawa mkubwa, Maryam akawa amejihusisha sana na ucha Mungu, Maryam akawa amejiepusha sana na maasi, amejiepusha sana na kumwasi Allah tabaraka wa taala. Kilichoendelea, Maryam alipofikia umri fulani akawa amejitenga na jamii, lakini pia sifa yake kubwa aliyokuwa akisifika nayo ni sifa ya kiucha Mungu, ni sifa ya kujiepusha na mambo yenye kumuasi Allah tabaraka wa taala. Jamii ya pale ikafahamu hivyo, kijiji cha pale chote kikatambua hivyo, hata baba yake na mama yake akatambua hivyo. Kwa hiyo tunaona kwamba ile nadhiri ambayo aliyokuwa ameiweka mama yake Maryam kwamba akipata mtoto, lakini kusudio lake apate mtoto wa kiume, akamweka wakfu. Lakini kumbe Allah tabaraka wa taala dua yake aliijibu kwa namna nyingine iliyokuwa nzuri zaidi, kwa namna ambayo ilikuwa bora, kwa namna ambayo mpaka kesho na kesho kutwa watu tutaendelea kukumbuka au safi zake, watu tutaendelea kukumbuka mwenendo wake wa mama yake Maryam binti Imran na Maryam mwenyewe pamoja na Nabiullahi Isa alayhi salatu wasalam. Mpaka leo hii tunakumbuka, na kama leo hii hapa tulipo tunakumbuka kisa cha watu hawa. Ndugu zangu katika imani, kilichokuwa kimeendelea, yule binti, ukisoma Qur'an kuanzia surati Maryam kuanzia aya nambari 16 mpaka nambari 20, 21, utakwenda kukuta kisa hiki kwa ufasaha mzuri kabisa. Ndugu zangu, tujitahidi sana tu tunaisoma Qur'an na tafsiri yake, hata kama hujui matni pengine umekuwa ni mzito kutokufahamu, basi wewe hakikisha kwamba Qur'an tukufu unakuwa nayo ndani, unaisoma hata kwa tafsiri, lakini hapo hapo unafanya jitihada za makusudi kabisa kuweza kwenda kujifunza namna ya matamshi ya Qur'an yanavyotamkwa na namna inavyosomwa, ili mradi uweze kuja kuwa mahir, na ukiwa mahir katika jambo hilo, basi imani inazidi kujengeka. Kilichokuwa kimeendelea, Mwenyezi Mungu anasema wadhkur fil kitabi Maryam idh intabadat min ahliha makanan fatakhadhat min dunihim hijaban faarsalna ilayha ruhana fatamathal laha basharan sawiyya qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiyya qala innama ana rasulu rabbik liahaba laki ghulaman zakiyya qalat anna yakunu li ghulamun walam yamsasni basharun walam aku baghiya. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Mwenyezi Mungu anasema, anatukumbusha jambo hili, anasema kumbuka katika kitabu au maelezo ambayo ya Isa ibn Maryam. Hizi aya zote kiujumla ndio inazungumza tukio hili ambalo nalielezea. Kimsingi Isa mama yake Isa ibn Maryam ambaye ni Maryam mwenyewe alikuwa ni mcha Mungu, lakini pia alifika mahala akajitenga na jamii, akawa ni mwenye kufanya ibadati na kufanya adhkari mbalimbali, lakini pia kwa namna moja au kwa mlango mwingine ilikuwa imejibiwa dua maalum aliyokuwa ameiomba mama yake huyu Maryam binti Imran, ambaye mama huyo alikuwa akiitwa ni Hanna binti Qawfi. Lakini baada ya hapo Mwenyezi Mungu anasema wakati alipokuwa amejitenga na jamii, lakini siku moja Allah tabaraka taala akampelekea ujumbe wa malaika, ambaye malaika yule amekwenda katika taswira ya kibinadamu. Malaika Mwenyezi Mungu amewajalia au amewapa uwezo wa kuweza kubadilisha taswira kwa namna vile ambavyo Allah alipokuwa anaweza anawawezesha, kwa taswira ambayo kama kana kwamba inafanana na kibinadamu. Alipokuwa anakwenda, qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Yule Maryam binti Imran akamwambia, najilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na wewe, in kunta taqiya, endapo kama utakuwa ni mcha Mungu. Mimi ni mtu ambaye nimejiepusha na maasi, ni mtu ambaye nimekinai, nimetosheka na nimejiepusha na mambo ya kumuasi Mwenyezi Mungu, sio katika watu mabakia, sio katika watu ambao ni waenda ovyo. Kwa hiyo ninachokiomba kutoka kwako, tambua mimi ninajilinda kwa Allah tabaraka wa taala kutokana na wewe, in kunta taqiya, ukiwa ni mcha Mungu fahamu hilo. Lakini malaika yule akajibu akasema, hapana, mimi sina lengo kama hivi ambavyo labda unavyofikiria, maana kuja kukushawishi kufanya mambo ya maasi, hapana, isipokuwa ana rasulu rabbiki liaha balaki ghulaman zakia, mimi ni mjumbe kutoka kwa Mola wako ili kuja kukupa bishara iliyokuwa nzuri, bishara njema ya wewe Maryam kuweza kupata mtoto. Maryam binti Imran akashangazwa akasema, qalat anna yakunu li ghulamu Walam yamsasni basharun walam aku baghia. Anashangaa sasa, inakuwaje mimi niweze kupata kijana, niweze kupata mtoto, ile hali mimi kwamba sikuwa ni mwenye kuolewa, sio mke wa mtu, sikuolewa, lakini pia mimi sijaguswa na mwanaume yoyote, lakini pia mimi sio mwenda hovyo kama kahaba, mwenda hovyo wa mtu ambaye anaenda vibaya vibaya, siko hivyo. Ni mtu ambaye nimejizuia na mambo hayo, nimejizuia na maasi, nimejizuia na ninamcha Allah tabaraka wa taala. Aya zinasema kuwa akaambiwa tu kwamba kwa kuwa Mwenyezi Mungu ameshapanga hilo, na Mwenyezi Mungu jambo lake akilipanga anasema tu kun fayakun, kuwa na hakuna budi jambo hilo linakuja kuwa kama vile ambavyo Allah alivyokuwa ametaka liwe. Kwa hiyo hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini sio kama ni matakwa ya kibinadamu. Kwa hiyo utapata kile ambacho kilichokuwa kimekusudiwa. Na walilahi alhamdu, ukisoma Qur'an katika sura At-Tahrim aya za mwisho mwisho kabisa utaenda kuona namna gani ambavyo Maryam binti Imran alivyokuwa na yeye alivyokuwa anamcha Mwenyezi Mungu, kiasi kwamba aya zile za mwisho mwisho zimewazungumza wanawake wanne. Aya za mwisho za sura Tahrim zimezungumzia wanawake wanne. Kwanza akatajwa mke wa Nuh alayhi salatu wasalam, mke wa Nabiiullah Nuh alayhi salatu wasalam, lakini pia akatajwa mke wa Nabiiullah Luti alayhi salatu wasalam, lakini baadaye akatajwa mke wa Firaun laanatullahi alayhi, lakini baadaye akatajwa Maryam binti Imran. Mwenyezi Mungu anasema daraba Allahu mathalan lilladhina amanu daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut kanata tahta 'abdaini min ibadina salihaini fakhanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'a wa qila adkhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Wa daraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata Fir'aun idh qalat rabbi ibni li 'indaka baytan fil janna wanajjini min fir'auna wa 'amalihi wanajjini min alqawmi adh-dhalimin. Alafu wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitina. Tuchukue hapa hii ya mwisho kwamba wa Maryama, tena Maryam ametajwa kabisa kwa jina lake, tofauti na kule ambaye ametajwa mke wa Nabiullahi Nuhu, mke wa Nabiullahi Lut hakutajwa kwa jina lake, lakini pia akatajwa mke wa Firaun ambaye ni Mama Asia, ambaye tulishazungumza huko nyuma, alifanya jitihada muhanga mkubwa mpaka akamnusuru Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam. Lakini turudi hapa ambapo sasa ni kwa Maryam binti Imran. Maryam huyu Mwenyezi Mungu anasema wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha, na Maryam binti Imran ambaye alijistiri, alijihifadhi, kwa maana ya kujihifadhi, sio kujihifadhi tu labda akawa anavaa juba, anavaa nguo za stara, lakini kumbe ni mtu wa hovyo. Hapana, alijihifadhi lakini pia alijistiri. Wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina, Allah anasema tukampulizia roho katika tumbo lake, min ruhina wasaddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitina. Aya imemaliza hivyo, wa kanat min alqanitina, kiasi kwamba imemjumuisha au kumtaja Mama Maryam kwamba ni mcha Mungu miongoni mwa wacha Mungu wa kiume kwa wakati huo, yani amewazidi hata wacha Mungu wa kiume kwa wakati huo. Imekuja aya wakanat min alqanitina. Laiti kama ingekuja kwamba katika wacha Mungu wa kike ingesema tu wakanat min alqanitati, dhamiri ingekuja hivyo ya taul muannath salim, jumlatul muannath salim, lakini imekuja kuwa jumlatul mudhakkar kwamba wakanat min alqanitina, kwamba Maryam huyu akawa ni miongoni mwa wanawake lakini wenye kumcha Mungu kama zile daraja zilizokuwa nazo wanaume hata kuzidi wanaume. Kwa hiyo ndugu zetu katika imani, baada ya hapo akaja mama huyu. Baada ya hapo alipokuwa yupo katika sehemu, katika mahala ambapo alipokuwa anataka kujifungua, ni ujauzito ambao aliupata katika mazingira ya ajabu, katika mazingira ambayo yamekwenda kinyume na desturi. Basi kilichoendelea akawa anajifungua, lakini akawa anapitia machungu makali kama tunavyoelezwa kuwa mwanamama anapitia katika hali ngumu mno wakati akiwa anakwenda kujifungua. Lakini pia ni jihadi maalum hiyo endapo kama mwanamama amefariki katika maeneo kama hayo, lakini mama huyu akawa ni mwenye kumwogopa Allah tabaraka wa taala, mwenye mcha Mungu, basi tunaambiwa Kuwa ni sehemu ya kuonyesha kwamba huyu njia ni moja kwa moja nyeupe ila aljannati alfirdaus, anaelekea katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, wakati anapitia machungu haya, mama Maryam, mama wa Isa ibn Maryam, akatamka maneno ya kusema hivi, ya laitani mitu qabla hadha, na kwamba anatamani kwamba mimi ningekufa kabla ya haya kunipata, ningekufa mapema kabla hata hili jambo lingenipata, lakini pia ningekuwa ni mtu nasiyam mansia, ni mtu ambaye ni mwenye kusahaulika moja kwa moja au kusahaulika kabisa. Lakini matokeo yake Allah akaja akamfariji kwa kumpatia tende ambazo alizoambiwa asukume mtu wa mtende, zikadondoka tende zilizokuwa tamu nzuri zenye ladha. Lakini pia akaletewa maji matamu na maziwa akatumia. Lakini baada ya hapo matokeo yake Allah mtukufu kwa miujiza yake akazaliwa Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam, amezaliwa bila ya baba. Na usishangae kwa nini imekuwa hivi, kwani watu waliwahi kuhoji kipindi hicho, kwani kwa vipi huyu Isa? Lakini akaambiwa inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam, mfano wa Isa ibn Maryam kwa Mwenyezi Mungu kama vile mfano wa Adam tu, khalaqtahu min turab thumma qala kun fayakun, Mwenyezi Mungu amemuumba kutokana na udongo, lakini baadaye akamwambia kuwa na akawa kile ambacho kilichotakiwa kiwe ni mwanadamu. Na ndio leo hii ni asbabu ya kuwepo sisi leo watu zaidi ya mamilioni, mamia, maelfu, mamilioni, na inasemekana kwamba dunia nzima tupo watu bilioni 7. Ndugu zangu katika imani, kilichoendelea baada ya kuzaliwa Nabiullahi Isa alayhi salatu wasalam, mama yake akapata tabu, akapata shida kuona kuwa atafanyaje, atajielezaje kwa watu ambao walikuwa yeye wanamwamini, kwa watu ambao waliokuwa wanamuona kwamba yeye ni mcha Mungu. Leo hii amepata mtoto pasina kuwa na mume, atajielezaje katika jamii ya watu wale? Lakini baadaye akawa ameelekea huko kwao, kijijini kwao, na kweli watu wakaanza kumshambulia kwa kumpa maneno ambayo yalikuwa yanakwenda kumbughudhi, kwa kumpa maneno ambayo yalikuwa yanakwenda kumkera. Lakini Maryam yeye hakuwa mwenye kuongea, alijifunga mdomo wake, akaona mimi sio mzungumzaji. Matokeo yake akawa anamwashiria mtoto aliyekuwa amembeba kwamba huyu mtoto yule akazungumza maneno ambayo kila mmoja akaona kweli kwamba huyu sio katika watoto waliozaliwa katika mazingira ya kawaida. Mpaka sasa mimi sio kama hivi mnaomdhania mama yangu hakufanya maasi hayo, lakini mimi pia ni mpango wa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo si kama mnafikiria hivyo ambavyo mnafikiria nyinyi, ni tofauti kabisa. Hii ni mipango ya Allah tabaraka wa taala. Lakini yote kwa yote, baadaye Nabiullah mtoto huyu akaja kuwa ni nabii wa Allah tabaraka wa taala, na Mwenyezi Mungu alimpatia kitabu cha Injili, lakini pia alifanya miujiza mikubwa. Lakini matokeo yake mpaka leo hii anaendelea kumkumbuka ile dua ya bibi yake ambaye alikuwa alimwekea nadhiri mtoto wake ambaye alikuwa tumboni kwake ambaye alikuwa ni Maryam. Basi matokeo yake Allah mtukufu amekuja kuijibu dua ile kwa namna nyingine iliyokuwa bora zaidi, iliyokuwa nzuri zaidi, na mpaka leo hii tunaendelea kuwakumbuka watu wa kheri. Allah awajaze.